Mimi ni mtu wa Linda Mwananchi. Linda mwananchi. Linda mwananchi. Mimi ni mtu wa Linda Mwananchi, siko kwa hiyo Linda tumbo. Mr. Speaker, wacha tuongee mambo ya Rigathi Gachagua, Mr. Speaker. Mr. Speaker, Hii kitu lazima tuangalie mzuri sana.
3 minutes.
Kwa sababu gani? Hii ni plani imeshatengenezwa na tushajua. William Samoei Ruto ameshaangalia ana ground. Ndio kwa sababu anataka ile kesi ya Rigathi Gachagua itupuliwe mbali, ndio Rigathi Gachagua asimame, Sifuna asimame, nani Kalonzo asimame, kura igawane. Ndio kwa sababu hiyo ndio plan Ruto ametengeneza, ndio plan ya William Samoei Ruto. Na mimi nataka niambie Gachagua, ndugu yangu, wewe ni rafiki yangu sana, na tumesukuma hii one term muda kwa muda, isikue the last minute ukuje usaliti wa Kenya. Na kuambia Gachagua, ukifanya hiyo mistake, ndugu yangu, utakuwa umeisha. Usifanye mistake, Ruto akudanganye, maybe uende uungane na yeye. Usijaribu venye umeshikilia hapo, finyilia tu hapo. Sasa umefinya vitu za watu, sasa zinatoa tu maji, finyilia, usijaribu. Na mimi nataka niambie Rigathi Gachagua, mkitaka tutoe William Samoei Ruto kwa uongozi, tukue kitu moja. Sifuna aongee one language na wakina Kalonzo, Matiang'i same. Tusiangalie tu tumbo ya mtu mmoja, kwa sababu hii one term tuko na viti mingi sana. Tutaweka Gachagua mahali pake, tutaweka Matiang'i mahali pake, Kalonzo tutaweka mahali pake, na tutakuwa kitu moja. Tunataka huyu jamaa ndo tupeleke nyumbani. Huyu jamaa mwenye hana ground, mwenye akienda mkutano kidogo kama mimi nimetengeneza mkutano hapa, anaenda kupeleka mabasi zibebe watu. Na mimi sijabeba watu. Hii ni mkutano tu yangu nimetengeneza hapa, lazima kia kitu. Ruto, hata mimi nimekushinda kwa ground. Na mimi nataka niwaambie Wakenya 2027 Wakenya wamechoka. Ukitaka kujua Wakenya wamechoka, just imagine in Kisumu walikuwa wameweka goons kila kona. Ukiangalia panga hivi unaambia unarudi Nairobi. Sisi tulikuwa tunathreateniwa na masimu tutauliwa, lakini Mungu ni mkubwa. Watu wa Kisumu walisema wacha tukule pesa, lakini ikifika saa 5 wote walikuwa wameingia Linda Mwananchi wote. Pesa imeenda milioni 30 milioni imeenda. Na mimi nataka niambie Ruto, wale watu wanafanya wao utaanguka asubuhi. Huyu jamaa mwingine mwenye anajua kunyoa Jordan hapa, huyu hapa hapa Tokodera hapa hapa, sijui inaitwa anga sijui Sigomere hapa. Atandi, huyo jamaa anafaa umweke ndani, arudishe pesa. Amekula hadi pesa ya goons. Jamaa amekula hadi pesa ya goons, baada apatie goons pesa anawapatia milioni 4. Bwana, huyu jamaa ni mtu mgani? Sasa kazi yake ni kunyoa Jordan na kubeba gym na kulea ndevu. Na kuambia 2027 utaenda kulelea ndevu kwa mlango ya mama yako ama mlango ya bibi yako. Hakuna kubembelezana 2027. Mimi nataka niambie watu wa Kisumu, mlifanya kazi mzuri sana. Na mimi nataka niwaambie watu wanaongelea mambo ya Sifuna. Mr. Speaker, ukiangalia Sifuna na Babu Owino na James Orengo, party leader wa ODM, mimi nataka niwaambie saa hii, kama huwezi zoea James Orengo kama party leader yako, mama yako alikuja pa na wewe hapo Nyanza, Luo Nyanza, rudi kwenyu. Rudi kwenyu. Wewe una party, wewe una hata ID, unaniangalia kama nani? Una ID. Huyu ana kizungu mingi na hana ID. Mimi siongelee mtu mwenye hana ID. Mr. Speaker, mimi na debate na watu wako na ID. Mwenye huyo kumuuliza ID iko na namba ngapi atakwambia ziko na 12. Mr. Speaker, Mr. Speaker, acha nikuambie. James Orengo ni mtu mwenye ako na roho safi. Ingekuwa ni mtu kama mtu wetu huyu mzee mwenye anaitwa Oburu Odinga. James Orengo amekubali kushika mikono ya vijana wadogo kama akina Babu Owino. Ndio naambia James Orengo ndio party leader wetu. Na zoezi party leader wako. Hata sasa hivi president wetu wa bunge amekubali. Ashakubali. Na mimi nataka niambie Mkisii huyu. Just imagine kwa Linda Mwananchi tuko na Wakisii wengi. Tuko na Kibagendi, tuko na Kibarongo. Na wewe ni mtu sijui umesoma, bado unafuata Masangwenye. Kibarongo, kuja angalie ndugu yako amepotea hapo Jacaranda. Kibarongo, kuja angalie kijana wenye amepotea. Onyonka, kuja angalie. Just Gisairo, vijana wenye wadogo wadogo wenye wako na nyota kama wewe, wewe bado unafuata Masangwenye, wezi, makatel, wauaji. Kuja kwa vijana wadogo Kibarongo. Hii tukienda Kisii tunakuja na huyu jamaa. Kibarongo, kumbuka huyu jamaa. Just imagine unapata Kibagendi anafaitia Kisii, unapata Mkisii mwingine mwenye anatembea tuku tuku hapa Jacaranda, bado anapinga kwa Kibarongo. Huyu ni Mkisii mwenye alikuja na yeye hapa Kiroka ama ni Mkisii mgani? Just imagine Mkisii kama huyu. Mkisii mwenye ako na kitambi. Mimi nataka niwaambie 2027. 2027 Kama wewe ni muoga, rudi kwa tumbo ya mama yako. Na kama unajua wewe si Mkenya, rudi kwenu. Ukishamalizana na William Samoei na hiyo grupu yao, ndio urudi, kwa sababu hii itakuwa mbaya. Hii itakuwa mwecheche. Hii ni noma, no go zone. Hii ni bulanda, Mr. Speaker. Mr. Speaker, hakuna kukimbia. Onge ringo wangni. Raundi unapiga tunapiga, unaiba tunaiba, unapisha tunapisha. Na raundi vijana, mimi wacha niwaambie nikimalizia, Mr. Speaker. Unajua kitambo wa vijana wetu walikuwa wamefinyiliwa chini na baba yetu, lakini sasa hivi vijana wameamua kuamsha nyota yao. Unapata mtu kijana mwenye kama mdogo hata wa 22 years, huyu bado anapinga kijana mdogo. Just imagine. Ndio nataka niwaambie sasa ni wakati wa vijana kuchukua uongozi. Sasa wewe unataka kiti ama utakuwa unazunguka hapa kwa gunia? Bwana, wacha mambo ya kuzunguka kwa gunia. Na mimi nataka niwaambie 2027 bwana, kuja kwa huku tutawapanga. Ruto ana namba, yani unaona vile alipigwa na chupa na bado hajapigwa. Raundi atakimbiza tu kwa mahindi. Vijana wamekasirika na huyu mtu. Huyu mtu anadanganya watu, anaenda kufungua hewa. Mr. Speaker, Wajaluo tuamkeni na Waluhya. Na Waluhya ni mandugu zetu na Wajaluo ni mandugu zetu. Mtu asikubali masemeji tukosane. Mimi naongea Kiluhya. Bandu Baluhya, mulekane kukosana nende Banyolo.
Kabisa, rudia.
Abaluhya, mubuke, mlatumirwa ngikondo mkhaba. Abale ulira buwekesi. Abanyolo, mwache kutumiwa vibaya. Weuru Joluo, weuru bado bedo jomitiyo go marach. Un vijana mosomo. Ati ni wuotho gi barua ofuko ati ting'o kidi. Mago rumo wang' no kwadwa.
Iko hivi, iko hivi.
Asante bwana.
Rais anaongea. Order, order.
Barua na
Tusonge nyuma kidogo hivi. Tusonge nyuma.
Guys, tap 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 guys.
Nani? Tusikizane, order.
Mjukuu wa bunduki anaongea.
Time inaisha, rais anaongea.
Jolinda mwananchi werodenyo wacho.
Alafu yawa. Alafu Lamek yako wapi?
Niko hapa.
Lamek number 3, alafu huyu mzee atatufungia. Huyu mzee.
Mimi rais akiongea siongei, nitaongea kesho.
Haya.
Na agenda.
Nani? Chenda. Huyu ndiye atatufungia, huyu mama mzuri.